Kuna watu wanapambana na sisi bila sababu. Kuna watu wanagombana na sisi bila sababu. Yuko mtu anagombana na mimi bila hata sababu yoyote. Nikimuuliza nikukosea nini, hana jibu la kusema. Anasema sikupendi tu. Kuna mtu akupendi tu baba, kuna mtu akupendi tu mama. Yaani akupendi bila sababu. Mtu huyo usimrudishie maneno. Usipambane naye kwa maneno. Usipambane naye kwa vita ya kinamna nyingine yoyote. Wewe ingia katika kusifu. Yeye anapoleta maneno yake, wewe sema Bwana uinuliwe, Bwana utukuzwe, Bwana uinuliwe, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza wa yote. Ukuu na haki ni yako, utakatifu ni wako milele na milele. Unastahili sifa.
Amen.
Unashangaa mtu huyo, vita vyako vinahamia kwa Mungu mwenyewe. Watapambana wao kwa wao. Wanasema wewe si ndio uliniambia? Wewe si ndio ulikuwa unanituma nikamwambia yule? Wewe si ndio ulikuwa unaniambia? Watagombana wao kwa wao. Hawa wana wa Moabu hawa pamoja na Amoni walianza kupigana wao kwa wao. Na wamepigana wao kwa wao. Ukiendelea kule chini unasema hivi, nao mstari wa 25, nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari na za thamani walivyojivulia zaidi kuliko walivyoweza kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya 8 wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana. Unaona watu hawa wakakusanya mali nyingi ambazo zimeachwa na watu hawa, wamepigana wao kwa wao. Nataka nikutie moyo mchana wa leo. Yawezekana kuna watu unapambana nao, usipambane nao kwa maneno. Maneno yako mpeleka sifa kwa Bwana. Mwambie Mungu, wewe ndio uliyeniokoa, wewe ndio mshindiaji wangu, wewe ndio mteteaji wangu. Ninajua unaendelea kunitetea, unaendelea kunipigania. Hebu msifu Bwana, mwabudu Bwana. Utashangaa vita vyako vinaisha bila gharama yoyote.
Amen.
Tunapata shida kwenye kupigana vita. Tunapata shida kwenye mapambano na watu kwa sababu tunapambana kwa vinywa na kwa akili. Usigombane na mtu kwa akili zako. Mwachie Bwana, maana Biblia inatuambia hapa vita si vyetu, vita ni vya Bwana, na Bwana ndio huwa anatupigania. Usiingie kwenye vita kama wewe. Mruhusu Mungu afanye.